Yaani mambo yatakuwa mazuri. Kuna wimbo ule nitalitangaza jina lake Bwana. Unasikia wimbo huo? Yaani wokovu tunautafuta. Yaani hata kama ulikuwa unavuta bangi, siku hiyo ukija hapa utapata dawa tosha.
Nanyata ose ulya sinamone tinu kwaya.
Omochimba bwana
Ye wa mwisho. Kumbe Yesu achopa waleshi. Ye nanyata nishimo ange ilonda Yesu eti mwana wa mwisho bino namona Yesu ndani ya wa mwisho.
Yesu anipenda tena anijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana, nilitangaze jina lake.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi? Mimi ni J4G ya Sadi TV. Wanakuambia ayawi ayawi, leo yametimia. Tulisubiri kwa muda mrefu sana, lakini siku tunakuwa tunahesabu kwenye vidole. Baada ya vidole itakuja kuwa tunahesabu dakika. Baada ya dakika tunakuja kulipua bomu ambayo inakuja kusubiriwa. Watoto wadogo wanakuja kuachia kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea hapa nyumbani. Ni kwa mara ya kwanza. Kama bado hujachukua tiketi, wahi mapema. Kama hujachukua kadi za mgeni rasmi, bali sogea karibu uweze kupata kadi. Unaona? Pita mbele. Unawaona hawa ndio waimbaji hawa. Sio wale ambao wanakuwa na mandevu na watu wazima eti wanataka kuimba kwaya. Pita mbele. Watoto wadogo ndio ambao wanajaza baraka na hawa ndio wanakwenda kuzindua albamu yao. Kwa hiyo wahi kukaribu, wahi kukaribia uweze kupata baraka nyingi sana. Baraka zapatikana kwa watoto wadogo wale ambao hawajajua yale mambo yenu. Mambo gani hayo? Sitaki umbea, achana na mimi. Bana, tunakwenda kupiga story kuweza kujua furaha ambayo tulikuwa nayo kupokea uzinduzi wetu ambao utafanyika tarehe 26. Tayari siku zinawadia, tunaweza kuhesabu kwenye vidole vya mikono. Kuna baki siku 13 tu kitu kilipuke. Je, uko wapi? Ushachukua tiketi yako? Wahi mapema. Mambo, tuambie furaha ambayo ulikuwa nayo kwa sababu ya mzazi wako anakaribia kutoka
Poa. Na furaha sana. Yaani tena ni furaha kubwa sana.
sana. Kwa majina?
Clara, ila nimezoeleka kwa jina la Muli.
Okay, Muli, mambo.
Poa.
Kwa majina?
Jacqueline.
Hivi ni nyimbo ya ngapi unarekodi?
Ya kwanza
Ya kwanza. Una furaha ya aina gani?
ya uzinduzi.
Una furaha ya uzinduzi. Waambie watu wote ambao wanakutazama kule, waambie wote karibuni tarehe 26. Waambie
Karibuni tarehe 26.
kutakuwa nini?
Sijui ambacho itakuwa yepo.
Kwa sababu kitakuwa kikubwa sana.
Ndio.
E bwana, hajui kwa sababu hakina mfano, ni kikubwa sana. Kwa hiyo wewe karibia tu uweze kufahamu. Mambo, kwa majina?
Poa. Lalia.
Lalia. Mazoezi umeshafanya vizuri?
Ndio.
Utacheza kweli?
Ndio.
Hautasikia uoga?
Hapana.
Kwa hiyo una furaha aina gani?
Kubwa.
Una furaha kubwa. Ni nyimbo yako ya ngapi unarekodi video?
Ndio. Sijui.
Nyimbo yako ya kwanza. Unajisi raha sana. Bwana, kama nilivyokuambia hawa ndio ambao wamerekodi video. Njoo ujionee. Je, ikoje? Sio zile ambazo tulizozoea watu wazima wanakuwa wanatoroka kwanza kwa yani wanaenda kwenda mitini. Hawa ni watu ambao wanajaa neema za Bwana, baraka za Mungu pamoja nao. Wanakuambia acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Basi njoo uone ufalme, sogelea ufalme uje upate baraka kutoka kwa Mungu kwa watoto wadogo sana. Mambo, kwa majina?
Poa. Salma.
Sasa mbona baridi sana? Shida nini? Eti
Raha.
raha. Raha inazidi mpaka unakuwa na baridi. Hii ndio jezi ambayo utakavaa siku hiyo.
Hapana.
Hii hapa ni ya kutambulisha tu kazi yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii hapa ni nyimbo yako ngapi?
Ya kwanza.
Na huku rekodi video. Unaenda kuonekana kwenye TV. Utaringishiwa kina nani sasa? Mama shagaonekana kwenye TV? Papa?
Hapana.
Basi waite leo, waambie kuwa wasikose hiyo siku.
Sawa.
Waambie sasa. Papa na mama msikosi tarehe 16 tunaenda kuamsha kitu chetu.
Papa na mama msikose tarehe 26.
Tunakwenda
Tunakwenda kuamsha
kazi yetu.
kazi yetu.
E bana, Hawa ndio watu ambao walirekodi na kwenda sasa kwa viongozi kuweza kusikia mengi zaidi, kwa sababu wameandaa kazi yao kubwa. Acha nikaa katikati hapa hivi. Habari ya saizi?
Salama.
Pole sana.
Asante.
Naona sauti inakwenda pako basi kwa sababu ya maandalizi.
Yani sauti imeenda kabisa.
Amkeshi.
Ya.
Changamoto ambazo uzipata kuandaa uzinduzi huu, kwa sababu waimbaji ni watoto sana na inakuwa ni vigumu sana watoto kuzingatia yale ambayo unakuwa unawaelekeza. Changamoto ni zipi ambazo ulizipata wewe?
Au unawaona sio watoto. Ya, au ni wakubwa katika ufalme wa mbinguni. Sema amen.
Amen. Maana nilikwambia hao ni wakubwa katika ufalme wa mbinguni, lakini sio duniani. Basi njoo jionee baraka ambao wanazo na baraka ambao wanakuletea. Najua utafanyikiwa tu ukifika kwenye sherehe kama na hiyo. Tuambie mpaka sasa hivi maandalizi yakoje na unaweza kuhakikishia watu nini kuhusiana na tarehe 26?
Maandalizi hapo vizuri na amepamba moto kwa sababu mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Sasa hivi wageni rasmi wanatamani watoe vitu vikubwa sana na zaidi, na ndio maana tumesema kwamba hiyo tarehe 26 yani itakuwa siku ambayo ni ya kipekee sana. Ndio.
Tuambie, walisema kuwa Methodist hamjabadilisha nyimbo, bado mna zile nyimbo za wokovu za kwenye Biblia. Vipi hii albamu yako ambayo unakuja kuandaa na watu wako itakuwa na zile nyimbo za wokovu au kutakuwa zile nyimbo kidogo ambazo zinakuwa za kisasa zaidi?
Nyimbo ambazo tumeziandaa kwa ajili ya albamu ni nyimbo ambazo kila mtu akizisikia zitakuwa zimemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Ya, ni nyimbo nzuri sana. Ndio maana tunaambia watu waje tarehe hizo, waje kushuhudia wenyewe. Sauti zimekera kwa sababu tunaandaa kitu kizuri sana.
Asante, turudi kwako. Habari mtumishi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaweza ukahadisia vipi uzinduzi huu ambao tunasubiria tarehe 10 na tarehe 26?
Tarehe 26 tunaalika watu waje kwa wingi, sababu hapa kuna michezo, sio ile michezo aseme kamata, aseme kuna vitu saa vya ukanisa huko. Ile ni concert. Concert watu wanajiachiaga.
Bana,
Yani waje waone michezo sasa mzuri. Yani mtu anachezea Mungu wake, anamchezeaga vizuri.
hapo hapo mtumishi. Hapo hapo mtumishi. CEPAC walisema kuwa wanafanya hivyo. Wiki iliyopita walizindua albamu yao CEPAC, wakasema kutakuwa utofauti mkubwa, lakini kwenda kufika kule nyimbo ambayo waliingia nayo ni zile nyimbo zinaweza kuambia kama za wokovu. Yaani za wokovu zinakuwa zile nyimbo ambazo watu hawatikisiki. Wanakuwa tu pale Mwokozi wetu. Maana watu wanaganda lakini wanaimba, wanasikia nyimbo hii hapa ni wokovu. Vipi Methodist tulizoea sana albamu za nyuma zilikuwa hivyo. Wewe unatuambia utofauti upo wa aina gani huo?
Utofauti upo sababu nikitizama albamu za hichi kikundi hata kwenye mtandao hazipo za wokovu, hamna, ni za kuchangamsha na waje wachangamke.
Bali za kuchangamsha.
Yani utatoa hela yako na unaenda na utukufu wa Bwana.
Bana, asante.
Okay.
Labda neno moja.
Tunawakaribisha tu watu waje. Ya, watu waje kwa wingi sana kwa sababu mambo ni moto. Au unawaona watoto wanachafua. Ya, wanachafua kabisa. Na hapa hapa tutaonesha kitu kidogo ili waamini.
Kabla hujaonesha, nataka kila mtu amwalike mtu, watu wawili. Unamwalika nani kwenye sherehe hiyo?
Namwalika babangu na mamangu,
Wasikose.
yani wasikose.
Wakikosa kufika,
Yani siku hiyo sijui, yani hata kama nilikuwa na raha inaishi.
Mwamba
Nakaribisha Merbus na Perbus.
wakikosa kufika.
Itasirika sana.
Mbona uko nyuma kwa mambo vipi? Kwa majina?
Jonas.
Unamwalika nani kwa siku hiyo hapo tarehe 26?
Rasmi baba na mama.
Wakikosa kufika, marafiki hawapo?
Marafiki. Amna hapo.
Mambo, unamwalika nani?
Po. Namwalika Mama G na Seli.
Mama Jina Sele. Kwa nini amwaliki kaka, dada, mpaka Mama Jina Sele tu?
Labda hawapo, nitaenda nalika watu ambao hawapo.
Wewe naye tunarudia tena kwako.
Namwalika wifi na kaka.
Wifi na kaka. Wow! Bana anaalika wifi na kaka, mje mtolee zawadi. Wakikosa kufika utajisikiaje?
Tajisikia mbaya.
Mbaya sana. Mambo. Wewe unamwalika nani?
Kakaangu.
Kako tu. Hakuna mwingine? Sister iko busy na simu. Mambo.
Poa.
Wewe unamwalika nani?
Baba na mama.
Baba na mama.
Yeah.
Alafu yule alafu kaka, dada wapo?
Wapo lakini hawajachukua kadi.
Kwa nini?
Sana mambo.
Poa.
Ona mwalika nani?
Wale wote nawapenda.
Wote ambao unawapenda.
Yeah.
Hata shemeji afike.
Yaani afike tu.
Ulimpatia mwaliko?
Ndio.
Yupo?
Yupo.
Hongera.
Asante.
Nani anaingia hapa?
Hey.
Mtaje kwa jina basi. Siri yako, acha ambea wapo. Mambo.
Poa.
Wewe unalika nani?
Kaka na dada.
Papa.
Wote.
Wote. Asante. Wewe naye?
Kaka na dada.
Mama.
Hamna.
Kwa nini?
Hapana.
Ah, bana wewe naye.
Baba na mama na marafiki.
Kwa nini kila mtu baba na mama, baba na mama, hakuna majirani?
Kuko ila wajachukua.
Hawajachukua kadi. Maskini ndio matajiri.
Ni wachache sana walipata kadi.
Eh bana, umealikwa wote mweze kujua. Kuchukua kadi. Mambo vipi?
Poa. Nashukuru Mungu.
Naona furaha kubwa sana.
Yaani nina furaha mpaka moyo unatetemeka.
Tuhadisie itakuwaje hiyo siku ya tarehe 20 na
Siku hiyo mambo yatakuwa ni moto moto. Kwa sababu ninavyokuja kuangalia maandalizi ya kwaya hii tofauti sana. Mimi nishashiriki kambini sherehe zaidi ya 150, lakini sijaona kama hii. Na haijawahi kutokea. Imeandaliwa kwa viwango vya juu sana. Hey, hatari sana.
imeandaliwa kwa viwango vya juu.
Vya juu kabisa. Hakika.
Haya bana. Viwango vyenyewe vikoje kwanza hapo tujielewe, kwa sababu kuna viwango vingi sana. Unaweza kaandaa ukumbi mkubwa, viti vingi, ikawa kweli ya kiwango, lakini maandalizi ya watu ambao wanakuja kutuburudisha ikawa machache.
Hapana. Yaani watu kama unavyotuona mahali hapa, kila siku tunalala saa 8 saa 9 kwa sababu ya densi. Tuwafurahishe watu tunapocheza, watu kule wabarikiwe. Hey.
Jamani, ukikosa kufika utapitwa na vingi. Wanakupa mpaka desi ipo. Tofauti na desi, kitu kingine ambacho umeandalia watu.
Tumeandalia watu neno la Mungu, watarizika pia chakula. Tumeandaa mambo yakiwa vizuri, kila mtu atoke na kuku.
Kila mtu
Kuku.
kadi. Nani ambaye anauza kadi? Mimi nanunua kadi hapa hapa tu, nina hela yangu. Kwani kadi bei gani?
Kadi tumeweka mchango wa bure tu 5,000.
Nani ambaye ana kadi anipatie kadi? Nikinunua kadi kweli nitakula kuku?
Unakula kuku tena mkubwa.
Haya bana, tumetoa 10,000 kwenye sherehe hapo juzi, baadaye tukaja kutanisha karanga tu na sio karanga, chipsi tano na mfupa.
Yeah. Nilikuwa kwenye sherehe ndio maana nikwambia hii ni ya tofauti sana. Nilikuwepo pale.
Ni tofauti sana.
Hii ni ya kimataifa kabisa, ni ya viwango vya juu.
Vipi kamnyeso katakuwepo?
Ah, wewe.
Wanakwambia moto rohoni pia kinywani. Ndio nimeulizia. Asante.
Sijali.
Mambo
Ila nina neno la kusema, tunawalika wanajumuiya wote wa Nyarugusu na tunawatakieni siku njema katika hilo sherehe, tunawaalika jamani.
Labda unaweza kuongelea kidogo kuhusiana na sherehe ambayo itakuwa tarehe 26.
Huo ni moto. Huo ni moto. Maana nimejaribu hapa. Yeah. Maana nimejaribu hapa kupitia channel YouTube yao zile waloziposti kanisani tu. Ni moto. Ni moto.
Hawana mfano.
Hawana mfano. Unaona hiyo uniform hiyo? Uniform hiyo hiyo imeagizwa kutoka China. Sasa kwenye sherehe kwenye wana uniform itakayotoka Dubai?
Dubai.
Yeah.
Sherehe inatoka Dubai. Mbona hizo hapa kama kamtangaze vile? Kamtangaze.
Amna hiyo. Unaona uniform hii? Gusa, sio nyepesi.
Ipo
soft. Nzito nzito China hiyo.
China.
Sasa kuna itakayotoka Dubai. Alafu nimepitia YouTube channel ya Uamsho Kwaya sijui. Yaani nyimbo nzuri. Wamerekodi kwa simu tu. Ni nzuri.
Je, sasa ambazo irekodiwa uzinduzi
Bado za uzinduzi wamesafiri. Mwanangu.
bana, si ya kukosa. Kwa hiyo tujitahidi ufike.
Yaani mimi wamenigea kadi za mchango takriban 20, nimezigawa. Na wale watu tayari wameshaanza kunisumbua. Mbona una sijui tariki 26 ni mbali? Nikamwambia tulieni.
Mambo mazuri hayataki haraka.
Kila kinaagizwa.
Haya bana.
Yaani mambo yatakuwa mazuri.
Asante.
Kuna wimbo ule nitalitangaza jina lake Bwana. Unasikia wimbo huo? Yaani wokovu tunautafuta. Yaani hata kama ulikuwa unavuta bangi, siku hiyo ukija hapa utapata dawa tosha.
Hata ulikuwa unapata kamnyeso.
Yaani achana za pombe hizo bana. Hapa soda zipo, utalewa na utamu wa Yesu. Maana utamu wa Yesu lazima ulewe.
Haleluya.
Ndio hivyo.
Mambo vipi? Kwa majina
Hapo kaka. Mimi kwa majina naitwa Ula ya Abecha.
Ula ya Abecha. Tuambie kidogo kuhusiana na hii kwaya ambayo inakuja kuzindua albamu yao hapo kesho.
Ula ya Abecha.
Yani hii kwaya ni kwaya kubwa sana. Nanyata ose olya sinamone tenu kwaya.
Ambona omochimba bwana
Ye wa mwisho. Kumbe Yesu achoba waleshi. Ye nanyata nishimo ange ilonda Yesu. Eti mwana wa mwisho bino. Namona Yesu ndani ya wa mwisho. Leleleshe le ana.
Kwa hiyo mwatakosa hiyo siku.
Ayo siku yani atakuwa amepoteza kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo wote nataka
Yani tufike kabisa, kuna machipsi, kuna mabaga pale. Yani wewe tu dance dance hatari. No, kuna vijana, naona vijana kama hao watakuonyesha
maandalizi yapo kweli yaliyomo yapo kidogo tu hapa.
Yapo kabisa. Yaani.
hiyo.
Asante bwana, yaliyomo yapo. Tunaweza kusikia sasa kibwagizo kidogo hapa, tuwaache twende nyumbani. Labda tungesogea kidogo kibwagizo kodi, labda kidogo ungesogea hapa tuweze kibwagizo kidogo, kibwagizo.
Yesu anipenda tena. 1 2 3 4.
Yesu anipenda tena anijali, upendo wake wanizunguka, nitaimba kwa sauti kubwa sana, nilitangaze jina lake.
Nitaimba kwa sauti kubwa sana, nitangaze jina lake pia na upendo wake. Itakuwa tarehe 26, itakuwa ni hapa hapa Nyarugusu, haijawahi kutokea, niko mara ya kwanza. Vijana wadogo wadogo sana wenye umri wa miaka 17 kushusha mpaka miaka 5, kama dadangu hapa atakuwa Queen Video. Ushawahi kuona anavyoimba? Basi fika tarehe 26 mwezi huu hapa wa 4, itakuwa ni hapa hapa Nyarugusu, haijawahi kutokea. Utakuja kuona makubwa sana. Bana, asante kwa muda wako. Ulikuwa nami J4G, pia ulikuwa na CLV Clever pamoja kwenye msafara. Kuna watu wakubwa sana, Mbavu Moko, bila kumsahau Maston OG, tuko kwenye msafara wote bwana. Asante kwa muda wenu, tukutane muda mwingine. Hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G, bye.
Sadi TV, in God we trust.